Yeah, welcome back again to DNTV. My people, finally, Kenyans on X reacts to MP who said to sponsor 200 bandits to deal with Gen Z during 2024 protest, my people, after finally losing his 13-year-old son, my people. Now, it's so sad to the son, my people, kwa sababu ajui what is happening, ajui makosa ya babake, my people, lakini mimi naweza sema manze, we sympathize and move on. Si wao walikuwa wanasema ati yo Gen Z nini nini, we sympathize and move on. Now, hadi sisi we sympathize and move on. Au sio Kenyans, eh? Before we continue, let's check this video in order manze mkuwa na machungu kama mimi manze. Huyu alistart pale kwa parliament akasema eti yo ataweza kutuma 200 bandits waende wa deal na Gen Z pale Nairobi, my people. Bandits si polisi, lakini kwa sababu yeye ati ni MP, my people, akona ile audacity ya kusimama pale parliament na kusema hivyo kwa sababu ana support Kasongo, my people. Because utazame hiyo video.
I'll ensure that if any Kenyan is demonstrating peacefully, they will go home. We will ensure that they'll go home peacefully. But anybody who comes with the intention of destroying properties of others, anybody who comes with the intention of disturbing the peace shall be met with the full force of the law. It cannot be right, Mr. Speaker, that those who are inciting Kenyans, those who are inciting our youth, are left scot-free. And therefore, when we call them out, we are called warmongers.
Point made.
That shall not be allowed, Mr. Speaker.
Point made.
Yeah, and so our second story is that Mike Mbuvi Sonko, my people, the former governor of Nairobi County, ameweza kufire back at Sakaja, the governor now pale Nairobi County, my people, after failing to help the families who lost their loved ones, my people, pale wakati wa floods, my people. Kama mnakumbuka vizuri pale Nairobi kulikuwa na floods, my people, na kuna watu kadhaa waliweza kukufa, nasikia ni watu 19, my people, ma properties ikaweza kudestroyiwa, my people, lakini hakuna usaidizi yoyote imeweza kutokana na Nairobi County Government, my people. Kazi ya Sakaja ni kupiga simu pale Citizen TV, my people, akuwa matei na ni saa 1, my people, hakuna kazi anafanya, kazi yake tu ni kuenda kusign mkataba, my people, in order Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze kumsaidia kurule Nairobi. Kama mtu ameshindwa na kazi, my people, aende nyumbani, au sio? Nyinyi mnasemaje? Write your opinion in the comment section below. Subscribe, hit the notification button, my people, and also like this video, au sio? Let's check this video of Mike Mbuvi Sonko, my people. At least anasaidia watu wengi pale Nairobi, au sio, my people?
Ni watu 26 wale who have perished or lost their lives una hii mambo ya floods. Na I've just watched a clip right now nikiona deceased families pale City Mortuary na Khalid wako pale wakicomplain that deceased families are being forced to pay the morgue fees. And you guys know very well that the economy vile iko, vile watu ni maskini, eh? Vile hili janga limepata watu off guard. And I want to tell you, Sakaja, shame on you. I don't want to play politics here, but shame on you. Wewe unasema ume waive bills, alafu bado familia za marehemu wanafosiwa kulipa bills. Even last time when those ODM supporters were killed at Kasarani, ulisema ume waive bills. Kumbe huja waive bills, had to pay bills za watu wote wale walikufiwa, walipigwa risasi huko Kasarani, na tuka transport hizo body zao mochari, hukulipa, huku waive. Yeah? Wewe ndio stop playing politics. Mimi siko hapa kupigana na national government wala county government, but niko hapa kuongea ukweli na kusimama na Wakenya as I always do. Hiyo siasa chafu tutawacha. Wewe mwenyewe ulijua floods zitakuja, eh? During our time, na siko hapa kujisifu because you are the governor, but I want to address you, wewe na serikali yako. Kama kazi imewashinda, you pack and go home. Eh? Sisi tulikuwa tunafuata